Gazeti la Mwananchi limeandika na gharama za kusafirisha kontena moja zikipaa kwa shilingi 17 milioni, bei za bidhaa kupaa zaidi, wafanya biashara, kampuni za usafirishaji zikitoa tahadhari, kisa uharamia baharini. Sasa iko nukuu hapa ya ndugu yetu Martin Mbwana, anasema athari ni kubwa. Moja ni mfumuko wa bei, na pia watu walikuwa hawajajiandaa. Bei ya kontena imepanda kutoka dola 2500 ambayo ni shilingi milioni tunazungumzia shilingi milioni 6, unaona bwana,
Mpaka
mpaka dola 9,000 sawa na shilingi milioni 23. Kwa hiyo watu wameshindwa kusafirisha mizigo yao kutoka China na India.
hiyo noma.
Unaona bei hiyo?
Au hiyo mbaya.
Mchezo.
Sasa mtu atashindwa kufunga kontena
Sasa
eh?
na hii nafikiri
Na wewe ulikuwa unajiandaa kwenda kufunga kontena King Mende kule China,
ni kweli kabisa.
namna hii tena tutatepeta
Amna, tasubiri kidogo.
eh?
Tasubiri upepo upite huu.
Sasa tusubiri upepo upite
Umetepeta.
Wewe bana wewe, sasa hiyo maana yake nini?
ndio bei itapanda.
Haiwezekani hiyo. Mara mbili hiyo.
Dola 6,000 mpaka dola 9,000.
9,000.
Sio mchezo.
Imeongezeka dola 3,000.
Milioni 10 nayo.
Asilimia 50%. Asilimia 50 imeongezeka hiyo, au sio?
Bwana.
Kabisa.
Dola 3,000 si dola 3,000 si nusu 6,000. Ina maana bidhaa zinaweza kupanda kwa same rate.
Ah, kabisa.
Asilimia 50. Yaani hiyo asilimia 50 inahamia kwenye bidhaa kama ilivyo. Au sio?
Sasa rafiki zetu wanaofunga makontena kina Sunderland hawa wote watatepeta.
Hoi. Mimi sasa naona mnavyopambana kwa kutangaza makampuni haya sasa hivi, sasa inakuwaje sasa? Hii mtalisema na lenyewe. Maana naona kuna wimbi wa makampuni ya yenye majina nani ya wanyama wa baharini. Kuna nyoka, kuna paka, kuna swala, kuna mamba, kuna simba, wote wa baharini tu.
Ndio, ni sahihi, ni sahihi.
Sasa itakuwaje?
Wote katika bahari, lakini hao wote unawazungumzia kama ni mamba, simba, wote wa baharini hao.
Hebu tuwatafute hao wanyama wa baharini watuelezee itakuwa vipi sasa unyama huu. Au sio?
Sasa wanyama wa baharini itabidi watoke nao wazungumze, waseme hali hii wanaipokea vipi.
Kabisa.
Kwa sababu ndani ya muda mchache Kariakoo inapasuka. Kilio chake utakisikia Kariakoo ndani ya muda mchache.
Nakwambia vipi?
Yaani sasa hivi inafukuta.
Utasikia Kariakoo ya moto haishikiki.
Na Mbwana sikaongea hapo. Ndio nani?
Amezungumzia yeye
Mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo. Sema Martin Mbwana.
kwenye historia.
Kwenye hiyo?
Kazungumza Martin Mbwana.
Sasa akishazungumza mwenyekiti wa Kariakoo kuna nini tena?
Martin Mbwana anasema kwa hiyo watu wameshindwa kusafirisha mizigo yao kutoka China na India.
Kariakoo imekwisha. Kwa hiyo kitakachotokea vitu viwili. Kwanza, uhaba mzigo, bei inapanda.
Ndio.
Unaijua hiyo?
Sahihi.
Utakuwa na uhaba wa mizigo. Kwanza, bei itapanda sasa.
Sawa.
Maana goods chache, demand kubwa. Price na shoot. Alafu hajakaa sawa na hiyo mizigo ikija yenyewe double. Kwa hiyo ni maumivu tu.
Haishiki.
Hiyo asilimia 50 lazima iende. Hiyo asilimia 50 inakuja kwenye kila bidhaa.
Kabisa.
Haiepukiki. Hakuna mfanyabiashara anauza kwa hasara, hayupo. Wewe utoe mzigo chini uuze kwa hasara. Kwa hiyo hiyo 50 hiyo iongezeka hiyo. Kama ndio ulikuwa umenunua mwenyewe furniture yako milioni 2, andaa 3.
Hatari. Tatu.